Shalom mtazamaji wa Shalom Fire Online TV. Mungu ni mwaminifu, ametupa nafasi nyingine tena ya kuwepo katika ili darasa letu la online class. Mungu ni mwaminifu, namshukuru kwamba ametupa tena majira haya mazuri ya kukutana pamoja. Kila ninapopata muda wa kujua ya kwamba ninaongea na watu kutoka sehemu mbalimbali nikilisema neno la Mungu, ninafurahi kwa ajili yako, ninafurahi kwa ajili yako, ninakupenda. Karibu tena kwenye hili darasa letu ambalo Mungu anapenda kutufundisha mambo makubwa na ya ajabu ambayo yapo katika neno lake. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba neema kwa ajili ya kila mmoja anayesikiliza saa hii popote pale alipo. Mungu, mpe neema ya kuelewa maandiko katika jina la Yesu Kristo, amen. Leo nimeona tuangalie kidogo juu ya uhusiano wa Mungu na binadamu tukiwa hapa duniani. Kuna watu hawana picha halisi ya mahusiano tulionayo na Mungu. Wengine wanafikiri tu ni kulia tu shida, basi Mungu, wengine wanajua tu Mungu yani ni ameshika kiboko hapa na winda mtu afanye dhambi amtandike. Yani natamani uwe na picha halisi kwenye ufahamu wako, itakusaidia hata unapomwendea Mungu au unapotafakari juu ya Mungu. Leo naangalia juu ya uhusiano wa Mungu na binadamu. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 anasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Kitu cha kwanza, sisi ni wana wa Mungu. Ukiokoka wewe unaitwa mwana wa Mungu. Na hapa tunaambiwa ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Ulimwengu haujui. Yaani mazingira unaokaa, unaweza dunia jinsi inavyokutreat, jinsi inavyokuchukulia, haiamini kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Na wakati mwingine hata mtu mwenyewe wakati mwingine anajionea mashaka kwamba hivi kweli ningekuwa mwana wa Mungu ningekuwa napita kwenye mazingira kama haya? Naona labda kama mimi nimepungua kidogo. Lakini ndilo jaribu ambalo hata Yesu alilipata. Kama wewe ni mwana wa Mungu, fanya hivi na hivi. Wana wetu kwa Mungu si kutokana na vitu vinavyoonekana katika ulimwengu, si kutokana na kwamba una hiki au una hiki, si kama ulimwengu unavyoona. Ulimwengu una namna yake ya kuona kwamba hivi huyu wa level hii, huyu wa level hii, lakini tukiingia kwenye mambo ya wana wa Mungu ni tofauti kabisa. Bwana asifiwe. Anasema, wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa. Lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Wewe ni mwana wa Mungu, usijiangalie kwa sura ya ulimwengu huu, kwamba dunia hii inaona ukiwa na hiki heshima yako ya namna hii, ukiwa na elimu hii heshima yako ni ya namna hii. Ni tofauti katika ulimwengu wa roho. Tunapoitwa wana wa Mungu tuliozaliwa mara ya pili, kuna namna ambavyo Mungu anatuangalia. Tuendelee. Anasema kila atendaye, anasema na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Okay, ukiwa na matumaini hayo kwamba wewe ni mwana wa Mungu na ipo siku itafunuliwa wazi. Tunapompokea Yesu ni swala la rohoni, ni ndani.
Unaongozwa tu sala ya toba, wanakuambia tayari umeshaokoka. Sasa ukiisha kuokoka, ina maana kuna kazi ya kufanya. Ndio maana nasema na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Kwa hiyo kitu unachotakiwa kuendelea nacho ni kuendelea kujitakasa. Ndio maana hata katika kitabu cha Ufunuo anasema mtakatifu ajitakase sana. Kujitakasa, tunaposema kutakasa ni sawa na kufua nguo, kuendelea kusafisha maeneo ambayo yamechafuka, kuendelea kujitakasa, kujisafisha. Anasema kwa kuwa yeye ni mtakatifu. Kuendelea kwamba natamani niwe kama Mungu. Hiyo ndio kiu ambayo kila mtu aliyeokoka anatakiwa awe nayo. Usiridhike tu kwamba nimeokoka. Anza kujifanyia check up. Angalia tabia gani unazo, maisha gani ambayo unayaona ni kwamba hayampendezi Mungu, hayalingani na Mungu jinsi alivyo. Anasema kila atendaye dhambi afanye uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Unaona, hicho ndicho kitu maisha ndani ya wokovu. Usije ukafikiri kuna dhambi unaendelea kuifanya, unaifanya, lakini unajiita umeokoka na bado ukafikiri utaendelea kukaa katika hali hiyo. Ni kwamba wewe ni mwana wa Mungu lakini umeasi. Maana anasema dhambi ni uasi. Anasema nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Lengo la kuokoka ni kuondoa. Utasikia mwanadamu ni dhaifu, sisi ni wadhaifu. Wewe utaendeleaje kusema wewe ni dhaifu wakati yupo aliyekuja kuuondoa udhaifu? Ukisema mimi ni dhaifu, umeung'ang'ania udhaifu. Yupo aliyekuja kwa ajili ya kuondoa udhaifu. Kwa hiyo sema sisi wakosefu, sisi wenye dhambi, sisi wenye, unaendelea kumiliki kile ambacho kimekuja kuondolewa. Kwa hiyo kitu unachotakiwa, anza kukiri kwamba mimi ni mtakatifu. Unaona, endelea kutakasa nguo yako. Endelea kuondoa chochote kile ambacho unakiona hakipo kwenye mapenzi ya Mungu. Anasema kila akaae ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua. Yaani unapofanya dhambi bado hujamuona Mungu. Kuna upofu kwenye macho yako. Hujamtambua Mungu kwa sura yake. Ukimtambua yeye, unaona ile kiu ya dhambi inaanza kuondoka ndani yako. Kadiri unavyoendelea kumtambua Mungu kwenye maisha yako, ndio utakuta kuna vitu unaviacha, kuna tabia unaendelea kuziondoa kwenye maisha yako. Anasema watoto wadogo, mtu asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki, kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa hiyo, ili uwe wa shetani ni maamuzi yako mwenyewe. Ili uwe wa Mungu ni maamuzi yako mwenyewe. Hapa nasema wazi, ukitenda haki, yani yale yanayompendeza Mungu, wewe ni wa Mungu. Na ukiendelea kutenda dhambi, ukiishi maisha dhambi, ni wa Ibilisi. Ndio maana wengi unakuta adui amewamiliki, adui amewakamata, adui amepiga uchumi wao. Ni kwa sababu shetani anachokifanya ni kukuchomekea dhambi. Ndio maana unamuombea mtu leo amefunguliwa, kesho yanamrudi. Kwa sababu shetani huwa anatumia dhambi, anatumia sana dhambi ili akupate wewe. Kwa hiyo jichunge sana na kutenda dhambi, uwe makini sana. Daudi akasema, moyoni mwangu nimeliweka neno ili nisikutende dhambi. Unapokuwa na neno la Mungu ndani yako linakusaidia. Unapokasirika unakumbuka neno limeandikwa, hasira ukaa kifuani mwa mpumbavu. Unaanza kusema mimi sio mpumbavu, kwa nini niendelee kukasirika? Unaachana na hiyo hasira. Lakini ile kukaa kwenye hali ya kutosamehe, una uchungu moyoni mwako, Umewabeba watu, siku zinapita. Hiyo ni hatari sana kwenye maisha yako. Unamruhusu ibilisi afanye kazi maishani mwako. Kwa hiyo wewe una maamuzi ya kumruhusu shetani akae kwako kwa kupitia dhambi, na unayo nafasi ya kumruhusu Mungu atawale maisha yako kupitia kutenda haki. Hiyo ndio kitu ambayo nataka kuonyesha mahusiano tulionayo na Mungu. Anasema kwa sababu hiyo mwana wa Adamu alidhihirishwa ili aziharibu kazi za shetani. Okay, tuangalie waraka wa kwanza wa Yohana 4:17. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:17. Anasema hivi, anasema katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Unaona upendo ambao Mungu anatupenda. Ukianzia mstari wa 16 anasema nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akae katika pendo ukaa ndani ya Mungu na Mungu ukaa ndani yake. Katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Katika pendo hakuna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo.
Kuna neno hapo
Kuna neno hapa linasema jinsi alivyo mbinguni Yesu, ndivyo na sisi tuko hivyo hivyo hapa duniani.
ndivyo tuko yaani tuko duniani kama Yesu alivyokuwa akioperate.
Yaani tuko duniani kama Yesu alivyokuwa akioperate hapa.
Sasa ametuachia sisi, ametuachia mamlaka ili tufanye kama Yesu.
Sasa ametuachia sisi, ametuachia mamlaka ili tufanye kama Yesu alivyokuwa akifanya.
Ni lazima uwe na picha hiyo kwenye akili yako kwamba niko duniani kwa sababu ninamwakilisha Yesu.
Ni lazima uwe na picha hiyo kwenye akili yako kwamba niko duniani kwa sababu ninamwakilisha Yesu, nipo kwa niaba yake hapa duniani. Itakuonyesha mamlaka ulionayo ya kwamba kama jinsi mapepo yalivyokuwa yanamuogopa Yesu, kama alivyokuwa anatetemeka mbele zake, ndivyo na wewe unatakiwa uwe hapa. Bwana asifiwe. Okay. Kwa hiyo nitaka kukuambia kwamba ujione uko hapa duniani, lakini hiyo hali unaiona kwenye nafsi yako. Biblia inasema aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Neno likisemwa hapa linataka uone hivyo kwenye nafsi yako, uwaze hivyo kwenye nafsi yako, ujitafakari hivyo kwenye nafsi yako. Ukiwa hapa duniani ujione kabisa kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba hakuna kitu cha kukutisha, hakuna kitu cha kukubabaisha, hakuna kitu cha kukusumbua. Wewe ni mmiliki kwenye huu ulimwengu. Bwana asifiwe. Anaendelea kusema katika Wakolosai 3:1-7.
Nijaribu tu
Ijaribu tu kukuonyesha mahusiano tulionayo na Mungu wetu katika huu ulimwengu.
katika huu. Tuangalie basi Wakolosai 3:1 17.
Tuangalie basi Wakolosai 3:1 mpaka 17.
Tuanzie mstari
Tuanzie mstari wa kwanza.
ipenda
Nimeipenda, nimeona tuanzie moja ili tuone mahusiano yetu na Mungu yanatakiwa akaeje.
ili tuone ni kitu gani
Ni kitu gani unapokifanya kinakuondoa kwenye
kusudi.
kusudi la Mungu? Ni kitu gani kinakufanya uwepo kwa Mungu? Yaani maamuzi yako. Sasa maamuzi ni yako kwenye nafsi. Unachokiamua kinaweza kikakufanya uendelee kukaa mikononi mwa Mungu au utoke mikononi mwa Mungu. Anasema basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Okay. Kama tumefufuliwa, tumeokoka ndani ya Kristo, tuyatafute yaliyo juu. Hiyo ndio kazi ambayo unatakiwa uwe nayo. Tafuta. Anasema yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Aha. Kumbe anaposema yatafuteni yaliyo juu, Maana yake kwenye ubongo wako, kwenye akili yako, kwenye nafsi yako, tafakari vitu vya juu. Yafikirini yaliyo juu, yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Unaona, mara nyingi
Unaona, mara nyingi ninapokemea mapepo yanapiga kelele, yanasema wewe ni nani?
yanapiga kelele, tutakuua.
Tutakuua.
Hii sentensi huwa naitumia sana.
Hii sentensi huwa naitumia sana.
Utambulisho wangu ni nawaambia, mimi nilisha uhai wangu umefichwa ndani, sina haja ya vitisho.
Utambulisho wangu ni nani? Nawaambia mimi nilishakufa, uhai wangu umefichwa ndani ya Kristo. Sina haja ya kuogopa vitisho vyao.
Sasa usipojijua wewe ni nani
Sasa usipojijua wewe ni nani katika ulimwengu wa roho, utashindwa cha kujibu, utaingiwa na hofu ukisema nikae kwa tahadhari sana, mapepo yananitafuta mtaa mzima. Hujui kama yangeruhusiwa kukumaliza, yani sekunde moja tu yangekufyekelea mbali. Lakini tunayanyanyasa, tunayakimbiza, tunayachoma moto. Leo nilikuwa nasikiliza mama huyo alikuwa ananipa ushuhuda jinsi alivyopelekwa mpaka kuzimu, akaanza kutoa vizazi vilivyofungiwa kule, mpaka nikasema kweli tukijijua sisi ni nani kwenye ulimwengu wa roho tutafanya mambo makubwa sana. Sasa shida, watu hawasomi Biblia, wanaomba pasipo neno la Mungu. Soma neno, jielewe wewe ni nani. Alafu kisha jielewa wewe ni nani, ingia sasa kwenye hizo frequency. Mungu anafurahi sana watoto wake wanapojitambua, wanapojiproud, wanapojisifu kwa Mungu wao.
watoto wake wanavyojisifu kwa Mungu wao. Anasema ajisifue na ajisifu kwa sababu anamjua.
Anasema ajisifuye na ajisifu kwa sababu anamjua Mungu.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Anasema Kristo atakapofufuliwa aliye uhai wetu, ndipo nanyi mtafufuliwa pamoja naye.
Anasema Kristo atakapofufuliwa aliye uhai wetu, ndipo nanyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu.
Sasa hivi utukufu wetu kama mtaani wote tunapigika sawa sawa, lakini tuko tofauti.
Sasa hivi utukufu wetu kwenye ulimwengu kama mtaani wote tunapigika sawa sawa, lakini tuko tofauti.
Ujione kabisa kwenye nafsi yako siko kama haijalishi wote
Ujione kabisa kwenye nafsi yako kwamba mimi siko kama yule. Haijalishi wote tunakutana na changamoto zile zile, tunakutana na matatizo yale yale, lakini sisi ni wengine, sisi ni wa tofauti. Hilo ulijue kabisa. Hata watu wakiwa wanaongea mambo fulani, usije ukakurupuka na wewe kutoa pointi vile vile kama walivyo na uchungu. Wewe ujijue ni wa tofauti, wewe ni mwingine, ni wa kambi ingine. Anasema sasa nini cha kufanya? Ukishajijua kwamba wewe si nini cha kufanya, anasema basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi. Ndio maana amesema yatafakarini yaliyo juu, yafikirini yaliyo juu, yatafuteni yaliyo juu. Sasa vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi. Ni viungo vipi hivyo ambavyo vipo duniani ambavyo unatakiwa kuvifisha, kuviua? Sasa hiyo ndio inaitwa deliverance, kuvifisha vivyo vinavyoibuka ibuka ambavyo bado vinakung'ang'ania. Wewe ni mwana wa Mungu lakini bado vinataka viibuke ibuke. Anasema
Vifisheni viungo
vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya, kutamani, ndio ibada ya sanamu.
uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya, kutamani ndio ibada ya kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu.
Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu.
Okay, adhabu mbalimbali kwa sababu
Okay, adhabu mbalimbali tunazozipata ni kwa sababu ya mambo kama haya.
achana na
Achana na tamaa, achana na uasherati, achana na mawazo mabaya.
uasherati, achana na mawazo. Hakikisha kila wazo unaloliwaza linamtukuza, maana Mungu mawazo yako unapotafakari yanakuwa wazi sana.
Hakikisha kila wazo unaloliwaza linamtukuza Mungu, maana Mungu mawazo yako unapoyatafakari yanakuwa wazi sana.
Anasema katika hayo ninyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo, lakini sasa
Anasema katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo, lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote: hasira, ghadhabu, uovu, matukano na matusi yote, na ghadhabu na matusi vinywani mwenu. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmemvua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya Unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba. Hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutokutahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote katika yote. Hilo neno la Bwana ambalo linatuambia namna gani ya kutafakari yaliyo juu, kuyatafuta yaliyo juu. Tusiishi kwenye maisha haya. Kutafakari kwetu, kuwaza kwetu, tuangalie yaliyo juu. Tuachane na vitu vya ulimwengu huu ambavyo vinatuondolea mahusiano yetu na Baba yetu. Mungu akubariki sana kwa leo. Nilikuwa tu naongea na wewe juu ya uhusiano, kuboresha uhusiano wako na Mungu. Jitahidi kuishi maisha matakatifu. Jitakase, achana, tafuta yaliyo juu, usitafute yaliyo chini, usiyafikiri yaliyo chini. Tumeambiwa ni vitu gani vipo katika ulimwengu huu. Uwe na kiu ya kutamani vile ambavyo Mungu anataka uwe, ndipo utaona uwepo wa Mungu unakuwa karibu na wewe na unaanza kupata yale marupurupu ya mtoto wa Mungu. Mungu akubariki sana kwa ajili ya siku ya leo. Nimefurahi kuwa na wewe na tuendelee kipindi kijacho. Tutasikia mengi mengi ya kutufungua nafsi zetu. Ubarikiwe na Bwana. Amen.